واشف مرضانا ومرضى المسلمين، وارحم موتانا وموتى المسلمين، يا أرحم الراحمين.
Naam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. Amma ba'd, ndugu zangu watukufu, wapenzi watukufu wa Kiislamu, leo tunaendelea katika mwendelezo wetu wa kueleza sera za maswahaba, na leo nimechagua kumweleza swahaba Abu Huraira. Abu Huraira radhiyallahu anhu, swahaba mkubwa kabisa, swahaba mpenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, na kitabu ambacho nakitumia ni Suwarun min Hayati Sahaba, kama mnavyoiona, Suwarun min Hayati Sahaba ya Ad-Daktari Abdurrahmani Aftil Basha. Mwanachuoni huyu ameeleza sera za maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ad-Daktari Abdurrahmani Aftil Basha, kama tulivyozungumza, Mhindi huyu aliyekusanya ilmu kubwa kabisa ya sera, ambaye amezaliwa mwaka 1920 miladia. Katika kitabu hiki amemweleza Abu Huraira kwa mapana sana. Anasema hafidha Abu Huraira li ummati lislam ma yazidu ala 1600 hadithi min ahadithi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Anasema alihafidhi Abu Huraira kwa umati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katika umma huu wa Kiislam hadithi zinazozidi 1600, yani zaidi ya hizo, ndiyo maana yake. Wamepatana walmuwarrikhun au muarrikhun kuhusiana na kwamba Abu Huraira ndiyo bingwa kuhafidhi hadithi nyingi kuliko maswahaba wengine. Anasema la raiba fi annaka ta'rifu hadha an-najma al-mutaalliq min sahabati rasulillah, wa hal fi ummati al-islam ahadun la ya'rifu Aba Huraira? Laqad kana an-nasu yad'unahu fi al-jahiliya abda ash-shamsi, falamma akramahu Allah bil-islam wa sharrafahu biliqa'i an-nabi alayhi salatu wassalam qala lahu masmuk? Qala abdu ash-shams. Faqala alayhi salatu wassalam bal Abdurrahman. Faqala na'am Abdurrahman bi abi anta wa ummi ya Rasulullah. Amma takniyatuhu bi Abi Huraira fasababuha annahu kanat lahu fi tufulatihi hirratun saghira yal'abu biha faja'ala lidatuhu yunadunahu Aba Huraira. Anasema mtunzi au mkusanyaji huyu kwamba hakika walikuwa watu wanamuita katika wakati wa jahilia kabla ya Uislamu, walikuwa wanamuita Abdu Shamsi. Zamani alipomkirimu Allah Subhanahu wa Ta'ala na akamsharifisha akamtukuza kwa kukutana na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ni kwamba Mtume jambo la kwanza alimuuliza masmuka, jina lako naitwa nani? Akasema Abdu Shamsi, mimi naitwa Abdu Shamsi. Mtume akamwambia hapana, bali Abdurrahman, bali ni kwamba wewe kuanzia sasa unaitwa Abdurrahman. Kwa ndugu zangu, jina halisi la Abu Huraira anaitwa Abdurrahman ibn Sakhri Dausi. Anasema faqala na'am, akasema ndiyo Abdurrahman bi abi anta wa ummi ya Rasulullah. Asema amma ile taknia yake, kuitwa kwake jina la pili lile kunia yake, kuitwa kwa jina la Abu Huraira, sababu yake ni kwamba alikuwa wakati wa udogo wake alikuwa anaye paka anacheza naye.
Basi faja'ala lidatuhu yunadunahu Aba Huraira, wakawa watu wa hirimu lake, yani rika lake. Lidatuhu ni wale watu ambao kwamba almumathiluna lahu fi sinni, wenye kufaana yeye katika rika lake, wakawa wanamuita Abu Huraira. Washaa dhalika wadhaa hatta ghalaba ala ismihi, likaenea hilo mpaka likashinda juu ya jina lake halisi, akawa sasa mpaka kwenye ukubwa wake anaitwa Abu Huraira. Falamma tasat asbabu bi asbabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ja'ala yunadihi kathiran bi abi Hirri. Zamani ilipoambatana sababu zake sasa na kwamba lazima asuhubiane na Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi Mtume akawa kwa wingi anamuita Abi Hirri, bi Abi Hirri, Aba Hirrin. Asema inasan lahu wa tahabbuban faswara yu'thiru Aba Hirrin ala Abi Huraira wa yaqulu nadani biha habibi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Anasema basi ni kwamba Mtume alikuwa anamuita Aba Hirri, baba wa paka. Basi akawa jina hilo nalipenda sana kwa sababu alikuwa anasema nadani biha habibi Rasulullah, ameniita kwa mtindo huo, ameniita kwa jina hilo Abu Huraira, ameniita kwa jina hilo Mtume mwenyewe sallallahu alayhi wasallam. Akasema walhiru dhakarun, na hiru ni paka dume, walhuraira untha, na Huraira ni paka wa kike. Wadhakaru khairun min aluntha, na kuitwa kwa jina la kiume ni bora kuliko kuitwa jina la kike. Aslama Abu Huraira, ameslimu Abu Huraira ala yadi Tufaili ibn Amri Dausi. Ameslimu Abu Huraira juu ya mkono wa Tufaili ibn Amri Dausi. Wa dhalla fi ardi qaumihi Daus ila ma ba'da alhijra bi 6 sinina haythu wafada ma jumu'i min qaumihi ala rasulillahi bil Madina wa qad inqata'a alfata ad-Dawsi li khidmati rasulillah wa suhbatihi fattakhadha almasjida maqaman wan nabiyyu mualliman wa imama idh lam yakun lahu fi hayati an-nabiyyi zawjun wala walad wa innama kanat lahu ummun ajuzun asarrat ala ash-shirki fakana la yafta'a yad'uha ala al-islam ishfaqan alayha wa birran biha fatanfiru minhu wa tasudduhu fayatrukuha wal huznu alayha yafri fuadu farya. وفي ذات يوم دعاها إلى الإيمان بالله ورسوله فقالت في النبي عليه الصلاة والسلام قولا أحزنه وأمله، فمضى إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو يبكي، فقال له النبي عليه الصلاة والسلام: ما يبكيك يا أبا هريرة؟ فقال: إني كنت لا أفتر عن دعوة أمي إلى الإسلام فتأبى علي، وقد دعوتها اليوم فأسمعتني فيك ما أكره، فادعوا الله جل وعلا أن يميل قلب أم أبي هريرة إلى الإسلام. فدعا لها النبي صلى الله عليه وسلم عليها، فقال أبو هريرة: فمضيت إلى البيت فإذا الباب قد رد، وسمعت خصخصة الماء، فلما هممت بالدخول فقالت أمي: مكانك يا أبا هريرة. Tumsikilize mwanachuoni huyu alikuwa anaeleza kwamba Abu Huraira katika wakati wa Mtume salama ameishi hana mke na wala hana mtoto, lakini alikuwa na mama yake mzee. Sasa ilikuwa kazi yake kila siku ya Mungu anakwenda kumlingania mama yake aingie kwenye Uislamu. Basi akaenda kumlingania siku moja, wallahi akazungumza maneno mabaya sana ambayo hayakumpendeza Abu Huraira. Akarudi Abu Huraira mpaka kwa Mtume swalla sallam akiwa analia. Mtume akamwambia kwamba ni kitu gani kinachokuuliza? Akamwambia, mimi nilikuwa namlingania mama yangu kwenye Uislamu lakini akakataa. Leo hivi nilikuwa nafanya kazi ya kumlingania lakini akanikatalia, na akazungumza maneno mabaya sana ambayo mimi sitaki wewe Mtume swalla sallam uyasikilize maneno hayo. Kwa hiyo nakuomba Rasulullah umuombee mama yangu ili aweze kuingia katika dini ya Uislamu.
Hapo fadaa laha nabii saa salam, Mtume akamwombea dua mama yake Abu Huraira. Anasema basi baadaye nikaenda mpaka nyumbani, kwenda nikakuta mlango umefungwa, nasikia.